Basi ni matumaini yangu kwamba nyote ni wazima. Matumaini yangu kwamba nyote ni wazima. Mempendeza Mungu Injili ya Yesu ipate kuhubiriwa mahali hapa, na ni vyema tuamini, tuombe, alafu Mungu aongoze neno lake kama jinsi ambavyo atapendezwa. Nakupa sifa ya Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu uliye juu sana, uliye mtakatifu. Nasema asante Baba kwa ajili ya neno lako la toba ambalo umeamuru lipate kuhubiriwa mahali hapa Bwana, ili watu wako wakapata kujitafuta, wakapata kupambanua na kuamka katika usingizi wa dhambi ambao wameishi kulala Bwana. Enda ukageuza mioyo yao na nia zao kutoka njia mbaya Bwana, ambazo ni njia za shetani Ibilisi. Mungu, enda ukatupe kupambanua, enda ukatupe ufahamu, enda ukatupe kuelewa ni kipi ambacho unahitaji kutoka ndani ya mwanadamu ambaye ulimuumba na akazaliwa na mwanamke. Ee Bwana, enda ukaturehemu sote, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amina. Tutaenda kuangalia kitabu. Kitabu ni Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 3. Matendo ya Mitume 3. Mstari wake wa 19. Matendo ya Mitume 3. Mstari wake ni wa 19. Maandiko yanasema hivi, ndugu zangu wapendwa, tubuni basi mkamgeukie Mungu. Tubuni basi mkamgeukie Mungu, dhambi zenu zipate kufutwa, ili zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwepo kwake Bwana. Ndivyo maandiko yanasema, tubuni basi mkamgeukie Mungu, dhambi zenu zipate kufutwa, ili zipate kuja siku za kuburudishwa. Hivyo ndio Mungu anakuambia asubuhi ya leo, ewe unayepita mahali hapa, ewe ambao unasikia hii sauti, Mungu anataka upambanue kwamba anataka ugeuke kutoka kwa njia ambazo ni mbaya, anataka ugeuke kutoka kwa dhambi, kutoka kwa mawazo machafu, na uweke imani kwa Yesu Kristo. Mungu anataka ugeuke kutoka kwa dhambi, kwa kuwa yeyote atendaye dhambi huyo ni wa Ibilisi. Yeyote atendaye dhambi ni wa Ibilisi, na Ibilisi amekuwa akitenda dhambi kutoka mwanzo, na dhambi ndio ilifanya shetani atolewe na malaika Mikaeli kutoka juu mbinguni. Mungu anataka upambanue, Mungu anataka utubu, Mungu anataka ugeuke kutoka chochote ambacho amekuwa kikifanya ambacho ni kiovu mbele ya macho ya Mungu. Kwa kuwa kama utaendelea kutenda dhambi, dhambi itakupeleka jehanamu. Kwa kuwa Mungu anaheshimu neno lake, kile ambacho Mungu aliandika kupitia manabii, kupitia mitume, kupitia Petro, kupitia Paulo, hakika kitatimizwa siku moja. Mungu anakuonya, Mungu ananionya pia. Mungu anataka upambanue, usiendelee kukaa ndani ya dhambi, kwa kuwa dhambi ni mzigo, na Yesu alikuja kwa ajili ya hiyo dhambi. Yesu alisulubiwa kwa sababu ya dhambi. Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi, ili dhambi isikupeleke jehanamu, ili dhambi isikupeleke jehanamu, ili dhambi isilete maangamizi ndani yako katika maisha yako ya milele. Mungu anataka utubu. Mungu anataka utubu. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa uzinzi, kutoka kwa uasherati, kutoka kwa masengenyo, Mungu anataka utubu, Mungu anataka ugeuke. Ni maisha gani ambayo yamekukalia, maisha ya dhambi? Unafaa uamini Yesu Kristo alichukua dhambi zako akafa nazo pale msalabani, ili dhambi zako zikapate kufutwa. Pasipo kutubu na kugeuka kutoka kwa dhambi na kuamini Yesu Kristo kwamba alikufa akazikwa na akafufuka siku ya tatu, hakuna msamaha wa dhambi. Ni maisha aina gani ambayo unaishi? Ni maisha aina gani ambayo unaishi? Maisha ya kujiachilia katika dhambi, maisha ya kujiachilia katika uzinzi, maisha ya kujiachilia katika uasherati. Mungu anataka utubu, kwa kuwa usipotubu dhambi itakuangamiza, dhambi itakuangamiza. Moto wa milele jehanamu unakusubiri usipotubu. Watu wengi wanataka kusikia kuhusu kutubu. Watu wengi leo wanachukia neno toba kwa kuwa inawaonya waache dhambi, waache dhambi, wageuke, waweke imani kwa Kristo. Leo watu wengi ni Wakristo wa uongo. Watu wengi ni Wakristo wa uongo, wako makanisani, wako ndani ya makanisa, lakini wanakaa maisha machafu, wanakaa maisha machafu na wako ndani makanisani, wako ndani makanisani na wanakaa maisha machafu. Kwenda kanisa sio tatizo, lakini ni kipi kinakupeleka ndani ya nyumba ya ibada, ndani ya nyumba ya Mungu? Ni kipi kinakupeleka pale? Kama uko ndani ya kanisa na unakaa ndani ya dhambi, wewe ni mnafiki, wewe ni mnafiki, wewe ni mwana wa Ibilisi Shetani. Na usipotubu, usipoacha dhambi, usipogeuka, dhambi itakupeleka jehanamu. Ukiangalia kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 12, maandiko yanasema kwamba Shetani anafahamu ya kuwa muda wake ni mchache, na kama anajua muda wake ni mchache, Shetani anautumia inavyostahili. Hakikisha amekudanganya ukae ndani ya dhambi, ukae katika amani ya uongo, ili ukufe ukiwa ndani ya dhambi na uingie jehanamu pamoja na yeye. Kazi ya shetani ni kuiba, kuua na kuangamiza. Kazi ya shetani ni kuiba, na ameiba nafsi yako, ameiba nafsi yako, anakuweka amani ya uongo, uendelee kukaa ndani ya dhambi ili ukufe kwa mwenye dhambi na uingie jehanamu. Mungu anataka utubu. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi, kwa kuwa usipotubu, usipogeuka, hakika dhambi itakuangamiza, itakupeleka jehanamu. Maisha ya dhambi, maisha ya dhambi ni maisha ambayo mwanadamu hakuumbiwa na Mungu. Mungu hakutuumba tukae maisha machafu. Mungu alituumba tukae maisha masafi, maisha matakatifu ndani ya Yesu Kristo. Ni maisha gani unaishi? Ni maisha gani unaishi kila siku? Maisha ya ulevi. Ulevi ni dhambi, na ulevi utakupeleka jehanamu. Usipoacha ulevi, ulevi utakupeleka jehanamu. Ni dhambi gani ambayo imekulemea? Ni dhambi aina gani ambayo imekuwa mzigo kwako? Yesu alikuja kwa sababu ya kuangamiza kazi za Ibilisi, dhambi isikupeleke jehanamu. Mungu anataka utubu. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa kile kiovu. Chochote ambacho unafanya, chochote ambacho unafanya ambacho sio haki, hiyo ni dhambi. Chochote unafanya ambacho sio haki, hiyo ni dhambi.
Na Yesu anakuonya, Yesu anakuonya asubuhi ya leo. Ukienda kazini, Mungu anataka ujue kwamba unafaa uanze kukiri dhambi zako, uanze kukiri dhambi zako, unafaa uanze kutubu. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi. Anza kugeuka kutoka katika maisha machafu ambayo unaishi. Dhambi itakuangamiza na tayari imekwisha kukuangamiza. Ukiangalia kitabu cha Waefeso 2 mstari wa kwanza, maandiko yanasema wazi, yeyote ambaye anatenda dhambi ni mtu ambaye anafananishwa na maiti. Yeyote ambaye anatenda dhambi ni mtu ambaye amekufa na kuoza akiwa anaishi. Mungu anataka utubu. Mungu anataka ugeuke, utoke kwa dhambi. Geuka utoke kwa dhambi. Geuka kutoka kwa maisha machafu ambayo unaishi. Ni maisha gani ambayo yanakulemea? Maisha ya utakatifu ama maisha ya dhambi? Ni maisha gani ambayo unaishi? Maisha matakatifu ndani ya Yesu Kristo ama maisha ya dhambi ndani ya Ibilisi Shetani? Kama wewe ni mtumwa wa dhambi, kama wewe ni mtumwa wa dhambi, kama wewe ni mtumwa wa dhambi, Yesu anakuita. Yesu anataka utubu. Yesu anataka utubu, upate kugeuka ili upate msamaha wa dhambi. Pasipo toba hakuna mwanadamu anaweza akasamehewa makosa yake.
Blessed
Hauwezi ukapata msamaha, hauwezi ukapata msamaha wa dhambi pasipo kutubu na kugeuka kutoka kwa hiyo dhambi.
Jesus is And oh, what a
Mungu anataka uamke. Mungu anataka utubu. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi. Haufai uendelee kukaa ndani ya dhambi. Haufai uendelee kutumikia dhambi. Yesu anakuita akuoshe dhambi zako kwa damu yake upate kuwa mtumwa wa haki. Mbona unafurahia kukaa kwa uzinzi? Unafurahia kukaa ndani ya uasherati? Dhambi ya uzinzi na uasherati usipotubu na kuachana nayo itakuangamiza jehanamu milele na milele. Unafikiria unaweza ukakaa maisha machafu nje ya Yesu Kristo na ukaingia paradiso kweli? Unafikiria utakaa ndani ya uzinzi, uasherati ukiwa kanisani na uingie paradiso? Wacha kujidanganya. Utakatifu peke yake ndio utakufanya uingie paradiso. Mungu anataka upambanue. Mungu anataka upambanue. Mungu anataka uamke. Mwanadamu amka. Mungu anataka utubu. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi. Mungu anataka utubu. Uwe ndani ya kanisa, uwe nje ya kanisa, usipotubu na kuamini Yesu Kristo na kukaa maisha masafi, dhambi itakupeleka jehanamu. Yesu Kristo alihubiri kuhusu jehanamu. Yesu alitoa mifano kuhusu jehanamu, lakini leo watu hawataki kusikia jehanamu, hawataki kusikia kutubu. Pasipo toba hakuna mwanadamu anaweza akapata msamaha wa dhambi. Ni aidha uache dhambi, ni aidha uache dhambi, ni aidha uache dhambi, ama dhambi itakupeleka jehanamu. Mbona unang'ang'ania dhambi? Mbona unang'ang'ania dhambi? Mbona unakaa maisha ya kung'ang'ania dhambi? Dhambi sio chakula.
Dhambi sio kazi. Dhambi itakupeleka jehanamu usipoachana nayo. Dhambi ni mzigo, na huo mzigo Yesu alikuja kwa ajili yake, auchukue, aufie msalabani, auoshe kwa damu yake, upate kuhesabiwa haki, ukae maisha masafi. Mungu anataka utubu. Mama, Mungu anataka uamke. Mungu anataka utubu. Usipotubu, dhambi itakupeleka jehanamu. Mungu anataka ugeuke. Mungu anataka ugeuke. Usipogeuka kutoka kwa dhambi, dhambi itakuangamiza. Dhambi itakuangamiza. Usipotubu dhambi na kugeuka, dhambi itakupeleka jehanamu. Haijalishi uko kanisani, haijalishi uko nje ya kanisa, usipotubu na kuacha dhambi na kukaa maisha masafi, dhambi itakupeleka jehanamu. Chunguza maisha yako. Chunguza maisha yako. Chunguza maisha yako. Kama maisha yako ni ya dhambi, kuendelea na kuendelea, haujawahi kuokoka. Yeyote atendaye dhambi ya makusudi kuendelea na kuendelea, hajawahi kuokoka. Hauwezi ukawa ndani ya dhambi ya makusudi kila siku na unasema una Roho wa Kristo ndani yako. Hiyo unadanganya. Mungu ni nuru na ndani yake hakuna giza yoyote. Mungu anataka uamke. Wacha kujifariji na kuingia kanisani. Utaingia kanisani miaka yako yote na ukufe kama mnafiki na uingie jehanamu. Leo watu wengi wako ndani ya makanisa, watu wengi wako makanisani, lakini ni wanafiki, wanakaa kwa uzinzi na uasherati ndani ya makanisa. Mungu anataka utubu. Mungu anataka utubu. Wewe unafiki utakupeleka jehanamu usipotubu na kugeuka. Mungu anataka upambanue. Mungu anataka upambanue. Mungu anataka upambanue. Dhambi itakupeleka jehanamu. Mungu anataka utubu. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi. Kile ambacho Mungu anakuambia ni kibaya, geuka kutoka kwake. Dhambi itakupeleka kuzimu usipotubu na kuachana nayo. Ni maisha gani tunaishi leo? Wewe na mimi ni maisha gani tunaishi? Maisha ya kumpa Mungu utukufu ama kupea shetani utukufu? Kama unampa ibilisi utukufu, unafaa uanze kutubu, uanze kugeuka, uweke imani kwa Yesu, dhambi zako zipate kuondolewa. Mwenye ako na uwezo wa kuondoa dhambi ya mwanadamu ni Yesu Kristo. Tubu dhambi zako, geuka, weka imani kwa kazi ya msalaba, weka imani kwa Yesu. Yesu ndiye anaondoa dhambi ndani ya ulimwengu. Usijifiche katika dini. Dini sio yenye inakuokoa, unaokolewa na kazi ya Kristo pale msalabani. Mungu anataka utubu. Mungu anataka utubu. Mungu anataka utubu dhambi, ugeuke kutoka kwa maovu. Mungu anataka utubu, ugeuke kutoka kwa dhambi. Kutubu ni kutambua makosa. Ukiyatambua unayakiri mbele za Mungu. Ukitambua dhambi ama makosa ama maovu, unakiri mbele za Mungu ili upate msamaha wa dhambi.
Kutubu hauwezi ukasamehewa dhambi. Hakuna pasta ako na uwezo wa kutubu dhambi zako. Ni wewe ukiri dhambi zako kutoka ndani ya moyo wako, wewe peke yako. Mungu anataka upambanue. Mungu anataka upambanue. Dhambi itakupeleka jehanamu. Mungu anataka utubu. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa maovu. Yesu alihubiri toba hapa duniani. Yesu alihubiri toba na msamaha wa dhambi hapa duniani, na huo ni ujumbe anaopeana kila siku uhubiriwe. Mungu anataka utubu. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi. Chochote ambacho unakitenda ambacho sio haki mbele za Mungu, tambua hiyo ni dhambi. Mungu anataka utubu. Mungu anataka upambanue. Mungu anataka upambanue. Usiendelee kukaa ndani ya dhambi. Usiendelee kukaa ndani ya ulevi, ndani ya uzinzi, ndani ya uasherati, ndani ya fitina, ndani ya faraka, masengenyo. Usiendelee kukaa ndani ya uchawi. Uchawi utakupeleka jehanamu. Kama maisha yako ni ya kwenda kwa waganga, kama wewe ni mchawi, Mungu anataka utubu na uache uchawi, ama uchawi utakupeleka jehanamu. Chochote unafanya ambacho ni dhambi, Mungu anakuamurisha utubu na ugeuke. Dhambi itakupeleka jehanamu usipotubu. Watu wengi leo wako na uhusiano na makanisa, wako na ushirika na makanisa, lakini hawana uhusiano na Yesu Kristo. Mungu anataka uwe na uhusiano na yeye. Mungu anataka kuanzia leo uwe na uhusiano na yeye. Anza kuwa na uhusiano na Yesu Kristo kwa kukiri dhambi, kwa kutubu na kugeuka. Chochote ambacho sio haki ukitupilie mbali, ili nyakati za kuburudishwa ndani ya Yesu Kristo zipate kufika kwako. Dhambi isikuangamize, dhambi isikupeleke jehanamu. Mungu anataka utubu. Mungu anataka utubu. Mungu anataka ugeuke. Mungu wa mbinguni, Mungu ambaye ni mtakatifu, Mungu hakuumba mwanadamu akae maisha machafu. Mungu aliumba mwanadamu ili mwanadamu amtukuze Mungu, sio kukaa ndani ya dhambi, ndani ya kanisa. Mungu anataka utubu, uwe ndani ya kanisa, uwe nje ya kanisa. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Kwa toba ni kugeuka kutoka kwa dhambi. Chochote unafanya ambacho ni dhambi, Mungu anataka uachane nacho. Mungu anataka utubu na ugeuke, uweke imani kwa Yesu Kristo. Dhambi itakupeleka jehanamu. Dhambi itakupeleka jehanamu. Mungu anataka uamke, amke katika usingizi wa dhambi. Mungu anataka utubu, utubu, ugeuke kutoka kwa makosa, kutoka kwa dhambi. Dhambi itakupeleka jehanamu. Anza kukiri dhambi, anza kukiri dhambi mbele za Mungu ili upate msamaha wa dhambi. Pasipo kutubu na kugeuka kutoka kwa dhambi, hauwezi ukapata msamaha wa dhambi. Hakuna mwanadamu ako na uwezo wa kuungama dhambi za mwenzake. Ni wewe utubu dhambi zako wewe mwenyewe. Fuata chenye kimeandikwa katika neno la Mungu, usifuate dini.
Dini ni mpango wa shetani kupeleka nafsi jehanamu. Mungu anataka utubu. Mungu anaamrisha watu watubu. Mungu anataka upambanue. Upambanue kwamba dhambi ukifa ndani yake, dhambi itakuangamiza milele na milele jehanamu. Chochote ambacho kimekutawala na sio cha haki, hiyo ni dhambi. Na Yesu alikuja kwa ajili ya kuangamiza kazi za ibilisi shetani. Ni maisha gani unaishi? Ni maisha gani unaishi? Ndani ya kanisa, nje ya kanisa, ni maisha gani unaishi? Ukiwa kanisani uko mtakatifu, ukitoka nje wewe ni malaya, wewe ni kahaba, wewe ni shoga. Mungu anataka upambanue. Mungu anataka upambanue. Hakuna mashoga watarithi ufalme wa Mungu. Hakuna makahaba watarithi ufalme wa Mungu. Ni aidha utubu dhambi na uachane nazo, uweke imani kwa Yesu, ama uendelee kuwa mtumwa wa dhambi, ukufe kama mjinga na uingie jehanamu na ujinga wako. Ni maisha gani unaishi? Ni maisha gani unaishi? Leo dini zinafundisha watu unaweza ukakaa ndani ya dhambi na ukakiri mbele ya mtumishi na ukaingia paradiso. Huo ni uongo. Huo ni uongo. Huo ni uongo. Usifuate dini, fuata Yesu Kristo. Yesu hakuja kutangaza dini. Yesu hakuja kutangaza makanisa. Yesu alikuja kutangaza ufalme wa Baba yake. Yesu alikuja ili tupate uzima wa milele kupitia kumwamini yeye. Ndio maana Waebrania 12 mstari wa 14 maandiko yanasema wazi, pasipo utakatifu hakuna mwanadamu hata mmoja atamuona Mungu. Hilo andiko alisema pasipo kwenda kanisa. Kwa hivyo inatuonyesha unaweza ukawa mtu wa dini sana, mtu wa kanisani sana, lakini mwisho wako ukaingia jehanamu. Kwenda kanisa sio utakatifu. Utakatifu ni wewe uchague kuishi maisha ya utakaso, maisha masafi ndani ya Yesu Kristo. Yesu kama alikufia dhambi, dhambi haifai ipatikane ndani ya moyo wako tena. Kama Yesu alikufia dhambi, dhambi isipatikane ndani ya moyo wako tena. Kwa nini? Damu ya Yesu ni damu ya thamani, ina uwezo wa kukupa uzima wa milele. Ni maisha gani unakaa? Ni maisha gani unaishi? Ni maisha gani unaishi ndani ya kanisa? Wewe ni yule ambaye unainamia sanamu ya Maria, sanamu ya Yesu Kristo. Ni aidha uache kuinamia sanamu ama utakufa ukiwa mwabudu sanamu, na sanamu ikupeleke jehanamu. Maria sio Mungu. Maria sio Mungu. Maria alimzaa Yesu ili Yesu atupatanishe na Mungu kutoka kwa makosa yetu. Ni maisha gani unaishi? Ni maisha gani unaishi? Mungu anataka upambanue. Mungu anataka utubu, kwa kuwa dhambi ni mzigo, dhambi itakupeleka jehanamu. Ibada ya sanamu, ibada ya sanamu itakupeleka jehanamu. Mungu anataka uamke kutoka ndani ya usingizi wa dhambi. Mungu anataka utubu. Mungu anataka utubu. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi. Nakushukuru Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Sifa na utukufu ni kwako Baba, kwa kuwa umependezwa Injili ya toba ipate kuhubiriwa mahali hapa Bwana.
Nasema asante kwa kuwa umetimiza mapenzi yako. Acha watu wakajitafute, acha watu wakatubu, enda ukawape toba, enda ukawape huzuni ya kimungu, enda ukawape imani, enda ukarehemu nafsi, kwa kuwa unasema nafsi zote ni mali yako Bwana. Wale ambao wanafanya ibada ya sanamu, wale wanainamia sanamu ya Maria, wale ambao wanafanya kazi za ulevi, wale ambao ni mashoga, wale ambao ni wazinzi, waasherati wote, Mungu enda ukageuze mioyo yao, enda ukawape toba, wakapata kugeuka na kuweka imani kwa Yesu. Na ni katika jina lako Yesu tumeomba na hata kuamini. Amina.